Ni katika ukumbi huu wa Umoja viungani mwa jiji kuu la Nairobi ambapo tumefika kwa ajili ya kushuhudia ile novices, kwa maana vijana ambao wanachipuka kuweza kupewa nafasi katika ulingo mbalimbali kama huyu anaingia huku ndani katika harakati za kuonyesha uwezo walionao na ni katika kupata wale vijana ambao watapewa nafasi kikamilifu katika Jamhuri ya Kenya kwenye ulingo wa amacha, na ni katika viwango mbalimbali kwa maana ya wao wenyewe kuonyesha umwamba walionao katika mchezo wa ngumi. Bila shaka mashabiki wanafika na ni ukumbi ambao umeundwa mahususi kwa ajili ya kukuza vipaji, na kwa hakika ni kazi nzuri ambayo iwapo kwa vyote vile itafanikishwa kote katika Jamhuri ya Kenya, na maanisha kwamba taweza kushuhudia mchezo wa ngumi ukinawiri pakubwa. Inamaanisha kwamba ni fursa ya kipekee kwa kuwapa vijana nafasi ya kuweza kuonesha uwezo walionao, na nazungumzia mchezo wa kuoteshana manundu, mchezo wa ngumi, na makocha wapo, marefarees kwa maana waamuzi wapo, na hata pia vile mashabiki wamefika kwa fujo kwa ajili ya kuendelea kuwapa sapoti ama kushabikia vijana ambao kwa hakika wamefika katika eneo hili. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kwetu sisi kuendelea kukuza vipaji na ni njia mojawapo kwa hakika ya kupata angalau posho kwa maana kuweza kujikimu na hata kujiweka fiti katika maisha. Hii ni Habari 254 na siku zote tunasema sisi ndisi katika masala ya michezo. Ni mchezo wa ngumi tunashuhudia katika ukumbi huu hapa Umoja, gatuzi la Nairobi, ambapo vijana chipukizi wanapewa nafasi kwa ajili ya kuanza kunoa vipaji na kila mmoja katika harakati za kuonesha uwezo walionao. Nazungumzia mchezo wa masumbwi katika kukuza mchezo wenyewe kutoka maeneo mbalimbali. Nazungumzia maeneo kadha wa kadha katika taifa la Kenya, na tumeanzia hapa Nairobi, maeneo ya Umoja, na kwa namna hali ilivyo ni kwamba unaweza kuona kwa namna jinsi wanavyojizatiti kadiri uwezo wao kwa ajili ya kuonesha umwamba wao, na mwisho inamaanisha kwamba ni katika kiwango kile cha mwanzoni, kwa maana amacha. Na nipo na muhusika mkuu kwa hakika anafuatilia kwa ajili ya kunakili chini mawili matatu kuhusiana na yote ambayo yanajiri ulingoni. Inaonyesha kwamba wameanza katika hatua ya awali kabisa, na baada ya hapo wameingia kwenye hatua ile ya robo fainali, na baada ya robo fainali itakuwa ni nusu fainali, baada ya nusu fainali inakuwa ni fainali kuu. Kwa hiyo ni mtazamo ya wengi, wamekwepo mabondia mwanzoni. Kwa sasa tunamzungumzia Okwiri, tulipo pia vile vile George katika maeneo haya amekwepo pia vile vile wakina Raito kwa maana Ahasamba, baadhi ya vigogo ambao wamefanya makuu kwa faida ya mchezo wa ngumi. Nazungumzia pia vile vile mwana bondia wa zamani hapa nchini Kenya kwa maana yake ni marehemu Wangila kwa wakati mwaka 1996. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa hakika unakuzwa na ni raha iliyoje kushuhudia mambo haya yakiendelea ndani na nje ya jiji kuu la Nairobi. Hii ni Habari 254. Coach, labda kwa majina najua Chea, lakini sasa jina na pia vile vile mtazamo wako kuhusiana na shughuli inaendelea katika ukumbi huu.
Okay, kwa majina naitwa John Ochieng aka Chea, hiyo najua, na tunashukuru sana kwa sababu ya huu mchezo ambaye ni ile ulingo wa novices hii ambayo ni nationals, na nashukuru kwa sababu pia entries zilikuwa mzuri kwa sababu walikuwa maboksa wamekuwa like 100 plus na kaunti tofauti tofauti zimefanyika kukutana hapa Umoja, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. So far game iko poa na naona ya kwamba vijana wamejikaza sana. Kama hii nadhani ndio ni kama class 1 ya boxing, lakini wamejikaza kabisa.
Kwa hiyo hapa ndio wanaanza mwanzo kabisa katika kutafuta wale amateurs wa kupigwa mfano katika Jamhuri ya Kenya.
Yes, sasa hii ndio darasa la kwanza, alafu ambaye sasa tuko nationals, ndio unaona sasa counties zimetoka ile sehemu za kwao, wamekuja na best team zao, tumekuja kukutana hapa, so lazima upite hapa ndio uende katika zile steps zingine.
So vigezo hizo ambazo lazima mtu awe navyo ndio apewe nafasi hapa ni zipi?
Ni mazoezi tu hapa, qualification ni mazoezi. Utrain vizuri alafu kuje hapa ujinyakulie cheti kama utaweza, lakini naona pia kupata hiyo cheti hapa ni shida, lazima utoe jasho. Vijana wamejikakamua kabisa sana.
Nimeona ukiwajibika kwa faida ya vijana hapa, umewakochi ama umewapa wafunzo vijana wangapi hadi sasa?
Okay, kama Nairobi kwa sababu sisi ndio host, Tumekuja kama timu mbili na nikafanyika kuwa head coach wa Nairobi County. So ndio unaona tunashughulika shughulika nao hapa. Tuko na vijana wazuri na hata wasichana wako najua utawaona kesho, na huenda ikawa hiki kombe lazima tubebe, juu haijaitoka Nairobi miaka yote. So hii mwaka pia lazima tuimaintain.
Naona mashabiki ni wengi. Siri ni nini mnarudisha mashabiki kwenye kumbi mbalimbali tofauti na michezo mingineyo?
Yes, tunasema boxing mashinani. So hii boxing lazima tulete mashinani ili mashabiki pia waweze kukua yani waweze kujumuika naye, kwa sababu mara mingi unapata boxing tunapeleka kule jijini, katikati ya jiji. Sasa hawa watu wa mashinani hawapati nafasi ya kufika kule, tukasema wacha tulete mashinani mahali watu wako, ili waweze kujihusisha na hii mambo ya boxing ikiwe kama ball. Kama juzi unaona tulikuwa sehemu ya Githurai mahali tulifanyia selection yetu na watu walikuwa wamejaa kweli. Kwa sababu tumeipeleka mashinani kule watu wako. Na unajua boxing ni ya watu wa chini huko. So tukipeleka huko tao sijui wapi huko inakuwa ni shida. That's why tulipeleka mashinani. Tunasema ngumi mashinani.
Ngumi mashinani, raha iliyoje! Lakini mtazamo wako sasa, future ya boxing hapa Kenya, kwa vile unaona mnakuja kwa kasi ya juu.
Future ya boxing ni bright kwa sababu unajua boxing inaanza kwa grassroots, na grassroots ikiwa poa hata huko juu itakuwa poa. Juu grassroots ndio jikoni, si ndio jikoni tunapika tukawapatianga huko juu. So hapa ikikufa hapa hata juu imekufa. So ni kile nasema tuweke nguvu katika mashinani. Hizi vilabu za mashinani zikuwe empowered. Hata ningesema hata waziri akasikia na magavana kila county waweze kusupport mchezo katika county ili mchezo ipate mzizi pale na ili national team yetu ikuwe strong. Yes, kwa sababu tukiua hii, ukizima jiko hakuna chakula. So tuchochee jiko alafu matokeo tutapata hata kwa national team.
Kwa ufupi, umeona vipaji kufikia sasa licha kuwa ndio mwanzoni?
Mingi sana, mingi sana. Hapa kuna vijana wakashikwa vizuri, in future tutakuwa mbele. Tutakuwa mbele sana. Kuna watu hapa wakishikwa vizuri, medali hapo tutapata katika siku za usoni. So wanafaa washikwe kabisa.
Nikushukuru sana na kila la heri coach.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Asante.
Bila shaka kocha huyu, ikiwa ni vita mapambano tunashuhudia hapa ulingoni, vijana wanajitosa kweli kweli na kuonesha uwezo walionao. Ni mahojiano na wadau wote, nitakuwa namtafuta pia vile vile kocha wa timu ya taifa Bwana Musa yupo hapa atueleze mawili matatu kuhusiana na makuzi ya mchezo wa ngumi na pia vile vile uwezo wa vijana kwa namna jinsi wanavyotunishana misuli hapa katika ulingo huu. Ni ulingo ambao kwa hakika ni wa kisasa kabisa na imekidhi vigezo vyote. Kwa hiyo ngumi mashinani katika harakati za kukuza vipaji, na bila shaka ni kupitia Habari 254 ukipata uhondo kamili na maelezo zaidi kuhusiana na michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa ngumi.